Utakuwa unajiuliza location hii kila saa. Nisamee kwa sababu unakaa hapo nyuma mafleti, kwa hiyo unajua nikija hapa ni rahisi hata kuja. Nimevaa zangu sandals ingawa ni baridi, lakini ni rahisi mimi kuja. Sasa nimepata maswali, mtu ananiuliza njia rahisi ya kusafiri nje ya nchi ni nini kama hauna kitu, hauna chochote. Kwanza nataka niongelee njia tatu za kusafiri nje ya nchi. Mojawapo nimewasisitiza sana watu waende dating site, na kuna video dating site gani, na kabla sijaendelea pia wa kaka zangu wameniuliza na sisi tufanyeje, nikaongelea kama we ni mkaka unatafuta fursa, piga picha za gym, at least ujiweke kistylish, kwa sababu hao wazungu wa kike wanapenda virasta namna fulani, na ujue jinsi ya kuongea na mtu, usimtongoze mtu siku moja kama tulivyozoea sisi wabongo tunatongozana siku moja, usifanye hivyo. Kwa hiyo njia ya mahusiano nilikuwa naiongelea sana. Njia nyingine nimekuambia njia ya agent, na nimekupa namba ya agent. Kwa hiyo nataka nikuelekeze kuhusu agent. Lakini kabla hujaenda kwa agent, naomba ugoogle, ufanye research we mwenyewe ni nchi gani ya kwenda, na agent akupi sehemu ya kufikia. Kwanza kuna namna ambavyo atakufanyia mpango, utapata hiyo barua mwaliko, afu ukaombe visa, umeelewa? Au yani inakuwa hivyo barua ya mwaliko sana. Masuala ya kazi au yeye akutafutie kazi, huyu agent sijaona kama anafanya mambo hayo. Nimeona comment ya mtu imesema ni vizuri Watanzania watafikia wapi, lakini mi sijui unataka kwenda wapi. Kwa sasa mi niko Greece na nimeshaongea historia yangu, nilienda Bulgaria, nilikuwa Istanbul, sasa hivi mi nimeolewa nipo Greece, na saa nyingine tunaenda Italy, inategemea. Sasa sijui wewe unapenda kwenda USA. Mi sijai kwenda USA, simjui mtu yote USA. Safari ya kwenda nje ya nchi ni ya mapambano yako wewe binafsi. Ukiwa unategemea mtu fulani akupokee, mtu fulani atakuweka sehemu fulani, watu wengine hawataki, watu wengine wanafanya maisha yao, mtu ana struggle zake, hataki kukuambia na wengine amefanyaje. Ni watu mmoja mmoja. Kwa hiyo agent atafanya nafasi yake ya kupatia barua mwaliko, utapata visa, wewe utafikia wapi Canada, itakuwaje, ni wewe mwenyewe. Research nchi gani, ama angalia mtu aliyeenda kule utafikia. Lakini kama watu hawataki kukusaidia na wewe unataka kusafiri, mimi nilikuwa ni mtu wa kujitegemea jamani, eti sijui nisaidie. Watu wengine wana mioyo yao. Nimekuambia book Airbnb. Ukisha book Airbnb ya kukaa watu watatu au wawili, unaweza ukamuuliza hata huyo mtu ambaye yuko humo. Mi ndo nilifanya hivyo, nikamuuliza huyo mtu, jamani, umezoea mazingira ya hapa, nikitaka kwenda sehemu fulani kazi nini, nikajikuta nakutana na mtu ni agent wa kazi hao wa Nigeria, walinila pesa lakini waliniunganishia kwenye kazi yangu ya kwanza. Ukiangalia live ya leo nimekuelekeza jinsi nilivyofanya kazi ya kwanza kwenye factory, nikawa nafanya kwenye factory ya Mpapas. Kwa hiyo agent hana information zote. Wewe fanya research yako ndugu yangu, unataka kwenda wapi na jipange kwamba nikienda nitafikia wapi. Njia nyingine ndio hiyo nimekuambia, njia ya kuapply kazi wewe mwenyewe. Ukiweza kuapply kazi wewe mwenyewe ukapata full sponsorship, itakusaidia mtu kukutumia kila kitu. Kwa hiyo sio rahisi mambo haya, lakini yanawezekana. Fanya research yako, kama una swali niulize. Kwa hiyo njia, watu wengi wadada unaowaona hata wakaka, ingieni dating site kama wewe umesema mimi sina hela. Kutaneni na watu wakonvinsi waje wakuoe wakupeleke hizo nchi. Kama umemaliza elimu yako, hata kama una diploma, unaweza ukaomba kwenda kusoma kitu fulani, training fulani, Google yako inaweza ikakusaidia. Lakini next video nitaongelea links za training. Kama wewe umemaliza au una cheti fulani unataka kwenda training labda za USA, zile watu wanaenda training miezi mitatu afu wanakaa huko huko, zile huwa zina full sponsorship, lakini labda wakikwambia, sijaelewa, labda wakikwambia unaweza ukalipa kitu fulani tu kidogo. Jamani, karibu sana, asante sana kwa support yako. Sometimes nakuwa live, leo nimekuwa live. Kwa hiyo kama una maswali mkiniambia muda wa kuwa live ni vizuri tukaelekezana, tukajibizana kule. Endelea kusubscribe, endelea kulike. Jamani, tukutane katika video nyingine. Nataka nielezee kuhusu Bahamas kwa wale ambao wanataka kwenda hizi nchi ambazo hazina visa. Nataka kuelezea kazi mbalimbali, jinsi ya kupata kazi rahisi sana.
In case ukitua nje ya nchi. Nataka kuelezea maisha ya nje ya nchi. Jamani, tukutane kwenye video zijazo. Asante na karibu.